Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yanzuru ila suwarikum, hakutizameni katika nyuso zenu. La yanzuru ila suwarikum, hakutizameni katika nyuso zenu. Wala yanzuru ila ajsadikum, wala hakutizameni katika miili yenu, majumbile yenu, hakutizameni huko. Walakinahu yanzuru ila qulubikum, lakini yeye Mwenyezi Mungu anakutizameni ninyi katika nyoyo zenu. Wa a'malikum, na matendo yenu, mnayafanyaje yale matendo yenu. Kwa hiyo unaweza ukamtafsiri mtu kwamba si mwaminifu kwa kupitia mandhari yake. Tumefahamiana? Unaweza ukamtafsiri mtu kwamba sio mwaminifu kwa kupitia mandhari yake, lakini kumbe mbele ya Mwenyezi Mungu ana imani kubwa kushinda hata wewe. Tumefahamiana vizuri? Ndio maana ipo aya ya Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yaskharu qaumun min qaumi, msidharauliane nyinyi kwa nyinyi. Yaani wanamume wasiwadharau wanaume wenzao. Tumefahamiana? Asa an yakunu khairan minhum, sivyo? Huenda hawa wanaodharauliwa wakawa ni bora zaidi kushinda hawa wanaowadharau wenzao. Wala nisaun min nisai, wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao. Tumefahamiana? Asa an yakunna khairan minhunna, huenda hawa wanaowadharau wenzao, hawa wanaodharauliwa wakawa ni bora zaidi ya wale wanaofanyaje, wanaowadharau mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Qur'ani haijaacha nini? Haijaacha kitu. Usimdharau mtu wala kumnyanyapaa mtu kwa kupitia maumbile yake au mandhari yake ya nje. Huenda moyo wake una vitu vizuri zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kushinda wewe. Tumefahamiana? Kwa hiyo shahada inathibitishwa kwa ulimi, kile ambacho unachokiamini katika nini? Katika moyo. Baada ya shahada unakuja kukumbana na mlango wa swala. Maana nyingine, swala inakuunganisha kati ya wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia inakuunganisha kati ya wewe na waja wengine. Tumefahamiana vizuri? Tukawa tumesoma ni nani ambaye swala kwake ni wajibu. Tukakuta kwamba ni wajibu ala kulli muslim balighin aqil, si ndivyo? Kwamba swala ni wajibu kwa kila Muislamu aliyebaligh na mwenye akili timamu. Lakini pia tukasoma masharti ya nini? Ya sala. Sawa? Tukajifunza kwamba masharti ya sala yako matano. Sharti la kwanza, at-tahara min al-hadath al-asghar wal-akbar, ni kujitoharisha na kuwa msafi kutokana na uchafu mkubwa ama mdogo. Tumefahamiana vizuri? Si mnakumbuka uchafu mkubwa tukasema ni nini?
Janaba,
Kama vile mfano wa janaba, hedhi, nifasi, wilada.